Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, jina langu ni Shafii the Honest, lakini sometimes wananiita Mr Updates. Na this time nimekuletea updates kuhusiana na big events au tunaweza pia tukaita tukio kubwa ambalo litakuja ku happen siku ya Alhamisi, yani ni November 16 mwaka huu 2023. Ebana, record label ya WCB Wasafi wanakuja kumtambulisha msanii mpya. Elewa neno msanii mpya, lakini sio tu msanii mpya, ni msanii wa Kiswahili kabisa kutokea mtaani. Of course kumekuwa na comment nyingi baada ya record label ya WCB Wasafi kuanzisha hii project ambayo wameita Waswahili Night, na utambulisho wa msanii mpya kutokea katika record label ya WCB Wasafi kama ambavyo nimekujuza, ambao utafanyika siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 11 mwaka 2023, yani 2023. Bana, lakini sehemu ni moja tu, Superdome Masaki. Bana, tukio of course litakuwa kubwa kwa sababu kama umepita kwenye Instagram page ya WCB Wasafi, nafikiri utakuwa umekutana na wageni waalikwa wengi kabisa, wasanii pamoja na watu tofauti tofauti kutokea Usafini pamoja na maeneo tofauti tofauti. Na moja kati ya vitu ambavyo amevisisitiza mkurugenzi mtendaji mkuu wa record label ya WCB Wasafi, kila mmoja anatakiwa avae Kiswahili kwa sababu ni siku ambayo imepewa usiku wa Kiswahili. So kutakuwa na bonge moja la party, lakini atatambulishwa msanii mpya. Bana, tunafahamu kwa ni muda mrefu tangia asainiwe Zuchu kama moja kati ya wasanii kutokea record label ya WCB Wasafi, lakini pia tuliona aliondoka pia Rayvanny. Nafikiri msanii ambaye atakuja anakuja kuziba pengo la Rayvanny, japokuwa ametuambia ni msanii wa Kiswahili, na of course tunaposikia neno Kiswahili tunaelewa ni wale wasanii ambao wanafanya mziki wa mahadhi ya Kiswahili Swahili kama vile singeli, mziki wa taarabu na aina nyingine nyingi zenye mahadhi ya Kiswahili kama mdundiko, mnanda na kadhalika. So hatujafahamu ni msanii gani, lakini kuna wakati kuna skendo ambazo zilitrendi kuwa Hanstone ni moja kati ya wasanii ambao wanatarajiwa kusainiwa katika record label ya WCB Wasafi, lakini hatukupata mwendelezo. Of course wengi wametajwa na this time kuna wengi wana comment kuwa yawezekana atakuwa ni D-Voice, wengine wanasema yawezekana ni msanii wa kike. Of course comment zimekuwa nyingi, kuna ambao wanasema Hanstone ndo anakuja kusainiwa. Of course wasanii ni wengi ambao wanatabiriwa kuwa watatambulishwa siku ya Alhamis. So tukaona sio mbaya, bora tuweze kupiga story na mfuatiliaji wa Shafii TV. So kama unahisi ni msanii gani ambaye atasainiwa siku ya Alhamis, unaweza pia kutuandikia maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Bana, mimi sina mengi sana, lakini nichukue time hii pia kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini pia niwakumbushe wale wote ambao bado hamja subscribe, it means wale wote ambao ni mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, basi hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaikliki ili uwe mtu wa kwanza kupata kila updates siku ya Alhamis pindi ambapo msanii mpya wa record label ya WCB Wasafi atatambulishwa. Lakini ukisha subscribe Shafii TV utajihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu na utajihakikishia haupitwi na kila updates ambayo tunaidropisha on time, na utajihakikishia pia kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Bana, jina langu ni Shafii the Honest. Hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel ya Shafii TV Online. Bana, bye bye.